Ukubwa unatolewa na nani? Ukubwa hautolewi kwa wingi wa watu. Ukubwa unatolewa na nani? Acha Mungu ajitwalie utukufu. Baada ya kusema hayo, niwaombe wananchi, ningefurahi sana kwa muda huu hata nusu saa hivi tugonge vitu haraka haraka. Hatuwezi kuwa chama tawala afu tunafika mahala tunaondoka watu wana manunguniko. Si lazima tuponye nini? Sisi oye!
Mheshimiwa Makonda, tumepata misiba miwili kwa mfululizo. Jana msiba mwingine umesindikizwa kwenda Kigoma jana saa 2 usiku, lakini hivi ninavyoongea na wewe kuna kijana wetu tena mwingine ambao ni mdau wa mwalo wa BMU Igombe, anaitwa Steve John, amefariki toka siku ya Alhamisi pale Seketulo hospitali. Mwili wa marehemu huko mochwari. 2,100,000 imetukosa, inahitajika pale Seketure. Tunaomba huruma yako, tunajua ubinadamu wako, tunajua wema wako, utusaidie. 2,100,000 inahitajiwa pale Seketure ili mwili wa marehemu utoke pale twende tukastiri Nyahiti kule Misungwi.
Haya, tunafanya hivi. Naomba gari ya ambulance iongozana naye na mwili ukachukuliwa ukazikwe.
Shida mheshimiwa, tulichangisha hela tukaenda kuchukua vitambulisho shilingi milioni 10 jiji. Baada ya mwezi mmoja ilikuja amri tena ya kunyang'anywa vile vitambulisho, alafu meneja aliyeko pale stendi akawa ametengeneza lockup yake, mtu usiporudisha vitambulisho wamekuwa wakiwekwa lockup. Ninavyoongea mpaka sasa kuna mwenzetu juzi kahukumiwa miezi 6 yuko gerezani Butimba bila sababu yoyote ya msingi, na wengine wana kesi iko mahakama Mkuyuni kwa sababu ana lockup pale, wakishirikiana na mgambo wake anaitwa Michael, wamekuwa wakiwafungia kwenye chumba ambacho hakina hewa. Juzi kidogo wengine wafariki, wakabomoa pale ili wapate hewa, akampeleka mahakamani akafungwa miezi 6.
Haya, ushakumwona mkuu wa wilaya?
Mkuu wa wilaya tulishamueleza, kamati ya siasa ya wilaya ishafika pale, mbunge alishafika pale na akaeleza, lakini alipotoka watumishi wanasema hao ni wanasiasa. Hilo la kwanza. La pili, mheshimiwa, mamalishe mle tangu stendi ifunguliwe hakuna mgahawa, lakini kuna tenda ziliwekwa, watu wakashinda tenda, miezi 5 sasa hamna hata kikombe cha chai chochote kile ambacho wameshafungua. Mamalishe wako pembezoni, wakileta pale chakula, meneja aliyeko pale akishikiana na yule mgambo anawamwagia mama zetu mamalishe chakula chao na kuzuia wasiingie mle ndani. Hilo la kwanza. La pili, machinga wanaofanya biashara mle stendi kwa kununua vifaa kule kwenye maduka yaliyomo mle ndani stendi, nao pia wanapozunguka mle, meneja anaamka na lake anawaondoa, mara siku 2 tena anawarudisha. Sasa nikahisi hayo ni mazingira ya rushwa. Kwa kweli stendi ile hatuna furaha nayo mheshimiwa. Mradi ule tumetengenezwa na mama, mradi mkubwa, lakini kama tumeupokea vizuri na mradi wenyewe sasa tunashindwa kuwa na furaha nao sisi wenyewe tulioko pale stendi Nyegezi. Sasa kwa kuwa wewe upo na ukisema wewe kimesema chama, mheshimiwa libebe hili pia, meneja yule imekuwa ni shida.
Kwamba wale waliokuwa wakifanya biashara katika stendi ya Nyegezi ndio wapewe kipaumbele, na hiyo nafikiri hawana ubishi. Hapa ninapozungumza namuona na wakala yuko hapa, tuliwapa kipaumbele bila kujali kama wana mabasi. Hii changamoto wanayosema ya machinga ni kweli ipo. Mara baada ya kufungua stendi ya Nyegezi tuliweka utaratibu kwamba kwa sababu walioko mle wanalipa kodi na walioko mle wanakata ushuru na wanafanya kazi wao, na ili wauze lazima tuwe na utaratibu mzuri. Kwa hiyo tukaelekeza kila mwenye duka atuchagulie wasaidizi wake wasiopungua wawili. Hivi karibuni tukaona kuna uhitaji wa baadhi ya wamachinga wengi wanataka kuingia kwenye ile stendi, na mpaka siku vitambulisho vinachukuliwa walishafikia 1500. Kwa hiyo ni mimi ndio nilielekeza kwamba vile vitambulisho vikusanywe kwanza, na bahati nzuri kiongozi wao alikuja ofisini kwangu na nikamuondoa mashaka kwamba hakuna yoyote ataondolewa mle ndani stendi, na ndio maana hata mimi mnaniona kila nikija hapa sijasema chochote juu ya nyinyi kuondoka, ili kwanza tuhakiki, tujue kwanza wafanyabiashara wenyewe, kila mtu anahitaji wafanyabiashara ndogo ndogo wangapi, alafu baadaye ndio tuangalie wengine na tuweke mazingira wezeshi ya kufanya biashara kwa zamu, maana hata abiria wamekuwa pia wakilalamika Kwamba wapiga debe na wanaopita kufanya shughuli mbalimbali, kwa kuwa wamekuwa wengi, pia na abiria wanaibiwa mizigo yao. Kwa hiyo naomba nichukue nafasi hii, Mheshimiwa Katibu wa Siasa na Uenezi, maadamu jambo hili limekuja mbele yako na viongozi nawaona hapa mbele yako na walishakuja kwangu nikatoa maelezo haya, ninaomba Alhamisi mje tena, sawa eh? Tukae chini tuangalie orodha yenu tena, tupange vizuri ili tuweze kuwatendea haki machinga mfanye biashara, lakini wafanya biashara ambao ni walipa kodi na wenyewe pia wafanye biashara. Ni ukweli mle ndani wale waliopewa kazi ya kufanya kule bado hawajajitokeza. Nimeshatoa maelekezo kwa mkurugenzi wa jiji la Mwanza kwamba wale waliopewa vibanda vikiwemo na vya mamalishe ambao hawajafanya biashara wanyang'anywe mara moja na wapewe wafanyabiashara ambao wako tayari. Kwa hiyo mamalishe wangu, naomba mtulie. Sasa hivi tumeandaa mazingira mengine, tunataka tuwajengee vibanda kule nyuma vizuri vyenye hadhi yenu, ili muweze kutumia fursa iliyopatikana katika jiji letu la Mwanza.
Ndugu zangu, siku ya leo ni siku ameipanga Mungu, na kushuka katibu mwenezi mkoani hapa ni mpango wa Mungu. Mheshimiwa Katibu, nasema asante sana. Asante kwangu, asante kwa Mungu aliyetuumba mfano wake na sura yake, akatupulizia pumzi yake takatifu kutupa uhai. Mimi naitwa Dr. Abraham Israel Kuro. Nimestaafu miaka 13 iliyopita. Miaka 13 iliyopita.
Naomba msikilize. Naomba msikilize babangu hapa anaongea.
Nina umri wa miaka 74. Sijapata hata senti 5 ya mafao, hata senti 5 ya pension. Nimehangaika, nimekwenda mpaka Dodoma kwa mama, nikakwama pale mlangoni kuonana na mama, wale walinzi wakanirudisha. Ndio maana nasema siku hii ya leo ni siku ya aina yake na ni mpango wa Mungu mwenyewe.
Baba, huko mfuko gani wa pensheni?
Nilikuwa kwenye mfuko wa PSPF. Mwajiri wangu ambaye nilikuwa namtumikia akafanya manuva, akanipeleka kwenye mfuko wa PPF miaka 2 baada ya kustaafu. Miaka 2 baada ya kustaafu ananipa mkataba wa ajira na pension wa kustaafu kwa mfuko wa PPF. Miaka 2 baada ya kustaafu. Na sababu ni kwamba alikuwa anadaiwa tozo ya milioni karibu milioni 58. Ameitafuta kwa uvumba na ubani, hakuipata.
Haya baba, fanya hivi. Huyu hapa msaidizi wangu eh.
Ndio baba.
Naomba uje kwake sasa hivi.
Asante sana babangu. Mungu atukuzwe.
Haya, mpatie bwana, mpe huyu hapa, huyu hapa. Ah, yule pale.
Maeneo yangu yamepimwa bila mimi kushirikishwa, na viwanja hivyo vinaanza kutangaza na mkurugenzi mtendaji aliyekuwepo alianza kuvitangaza ya kwamba anaviuza, na nilipomwambia na mimi siwezi nani, akasema hakuna, huna haki. Kwanza eneo hili ni la kiheshima, wewe huwezi ukajenga eneo kama hili. Nikanyang'anywa. Kwa nini umpe mtu mwingine wakati mji wangu upo naishi pale pale, ati mimi nanyimwa nisipewe kiwanja? Wilaya ya Ilemela.
Ni wilaya gani? Ilemela.
Ilemela.
Haya, mkurugenzi wa Ilemela yuko wapi? Haya, mkuu wa idara huyu hapa.
Asante Mheshimiwa Mwenezi. Ukweli alikuja na barua mbili. Barua moja nilimpa mwenyewe nikamwambia achukue invoice. Akang'ang'ania barua ya pili ya huyu mama. Nikamwambia uje na power of attorney ya yule mama kukuthibitisha kama anakutambua wewe, tukupe invoice ya kiwanja chake. Aliondoka na ni wiki iliyopita na nilikutana naye mimi mwenyewe nilishughulikia. Hata hivyo, anachokizungumzia lile eneo ambalo lilikuwa lina mgogoro lilikuwa eneo la Bwiru Sekondari, ambalo eneo la Bwiru alichukua lile eneo mwaka 1938, na hawa ndio miongoni mwa wananchi ambao walikuwa wamefanya maendelezo kwenye lile eneo. Alikuja Mheshimiwa Waziri Lukuvi alitoa maagizo kama wananchi wote ambao wamekuwa kwenye maendeleo,
Ngoja, ngoja, ngoja kwanza. Konto namba mliompa ni ya kiwanja cha nani?
viwanja vyote alikuja navyo alikuwa yeye amewasimamia. Kuna wamama wawili Yeye ina maana ikawa ni middle person, sio mwenye viwanja vile viwanja.
Ngoja. Naomba tuseme hivi. Mkurugenzi kasema alipewa jana konto namba. Mimi nauliza konto namba mliompa ni ya nani?
Ya mama mwingine sio jina lake, ni mwanamke ambaye anamsimamia, alikuja nayo.
Haya mzee.
Anasema ya huyu mama, huyu mama
Hii podium naomba msaidie kusogeza kwenye kona. La kwanza, wewe una viwanja au unasimamia viwanja vya watu wengine?
mimi na kiwanja kimoja, lakini na hawa kina mama hawatembei.
Taratibu tu, wala usiwe na pressure. Yaani mimi hapa mzee, nijibu tu swali la kwangu. Wewe una kiwanja?
Ndio
Wamekupa hati.
bado
Kwa nini hawajakupa hati?
nikienda kila leo hawaniambia.
Haya, hapo hapo. Bana, unamtambua mzee kama ana kiwanja? Wana maeneo?
Alipofika juzi, tangia mimi nimemfahamu, alifika ofisini.
Ana kiwanja?
Sijaona kwenye rekodi yake barua zilikuja nazo vikiwa vya wamama wawili, ndio ambao nikaruhusu control number itolewe moja, nyingine aje na barua ya utambulisho.
Sasa sikilizane. Baba, leo ni siku gani?
Alinipa fomu nikajaza namba 447 kiwanja changu. Sasa leo hii akataa kwa sababu
Baba, fanya hivi, haina shida. Leo Jumapili, mkurugenzi na mkuu wa idara, huyu mzee kesho saa 3, mimi mwenyewe nampa nauli ya kuja ofisini saa 3, akae na nyinyi, aondoke na control number, na kabla ya wiki hii kuisha, hati zinatolewa hapa hapa Mwanza, aondoke na hati zake.
ndio.
Na mimi kabla sija, sababu nitarudi, nikitoka Simiyu naenda Mara, narudi hapa. Nikirudi kila haki inayomstahiki apewe, na pale ambapo anahitaji msaada wa kisheria wa uelewa, msaidieni. Hawa wametusomesha sisi, tutumie elimu yetu kuwapa haki zao. Mzee mkurugenzi huyu hapa.